Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma limethibitisha kumtafuta Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mkoa wa Dodoma, Aisha Madoga, kwa sababu za kiuchunguzi kutokana na mambo aliyokuwa anayadai kuwa yamefanyika tofauti. COK TV imefuatilia kutaka kujua nini kinachoendelea baada ya kuona malalamiko mitandaoni, ikiwemo kutoka kwa mhusika mwenyewe akidai Jeshi la Polisi linawasumbua watu wake wa karibu, akiwemo mama yake mzazi, huku ikiwa halijampa taarifa mhusika za kumtaka kuripoti kituo cha polisi. Akizungumza kwa njia ya simu na COK TV, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma SACP George Katabazi amesema jeshi hilo linamtafuta ili kukamilisha uchunguzi na pindi utakapokamilika litatoa taarifa kwa kina.
Ni issue tu za tutafanyia uchunguzi. Kuna mambo yote yafanyia uchunguzi kulingana na zile ile issue aliyo kwa madai yake ambayo alikuwa na nani.
Moja unaitwa na
Kwa hiyo ni jalada la uchunguzi ambao tunachunguza.
Mm.
Kuna mambo ambayo alidai, kwa hiyo tunamtafuta tuweze kumhoji zaidi, kwa sababu yeye kuna mambo ambayo aliyasema sio amefanyiwa nini na nini, kwa hiyo tunamchunguza kwenye hayo.
Kilomita 3
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba tunamtafuta kwa ajili ya issue ya nani, kwamba yeye mwenyewe akifika karipoti, sio hatuna tatizo.
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi. Kuna mambo ambayo tunayafuatilia ya kufanya uchunguzi. Mambo yakishakamilika tutatoa taarifa kamili.
Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 27 Novemba 2024, siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, katika kituo cha Site 1 mtaa wa Mlimwa, picha mjongeo zilimuonesha kiongozi huyo akizozana na wasimamizi wa uchaguzi kwa kile alichokidai kuwa ni kuruhusu watu wasio na sifa kupiga kura. Taarifa hii inaletwa kwako na mimi Deus Mwea wa COK TV Habari.